Bismillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, wafuatiliaji wa historia hii adhim ya madhhabi Ahlul Haqi wal Istiqama al-Ibadhiya. Baada ya kuwa amefariki Imam Jabir bin Zaidi na tayari njia zimekuwa wazi, wanafunzi wake wapo waliofikia daraja ya ijtihadi kwa shahada ya al-Imam Jabir bin Zaidi yeye mwenyewe kwa nafsi yake, akiwemo al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima At-Tamimi rahimahullahu ta'ala na wengineo ambao wamekuja katika naski hii. Basi al-Imam baada ya kufariki akawa amechaguliwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima At-Tamimi awe ni kiongozi wa haraka hii adhim, haraka ya kuihuisha haki iliyokuwa imetawanywa na watu wa batil. Al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima At-Tamimi ambaye yeye alizaliwa mwaka 45 Hijri na akawa amefariki mwaka 145 Hijri, miaka 20 akimaliza katika utoto wake, miaka 40 akijifundisha kwa al-Imam Jabir bin Zaidi na miaka 40 mingine akifundisha kutoka kwake hapa. Na yeye pia amewadiriki jumla katika masahaba. Hata alikuwa akisema yule asiyekuwa na mwalimu katika masahaba bila shaka atakuwa hajapata kitu katika dini yake. Kwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim At-Tamimi ni katika matabi ambaye kajifundisha kwa Imam Jabir, lakini pia akachukua kwa masahaba watoharifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka kwake hapa wakawa wameletwa wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaandaa kwa ajili ya kwenda kuieneza haki hii sehemu tofauti tofauti. Wakaletwa wanafunzi kutoka Oman, wakaletwa wanafunzi kutoka Yaman, wakaletwa wanafunzi kutoka Maghrib ya Arabuni, kwa maana ya nchi za Algeria au nchi za Libya, nchi za Algeria, Libya, Morocco na nchi kama hizo, na wengi walitokea katika nchi za Morocco. Wakaletwa wanafunzi kutoka Khurasan, wakaja wanafunzi kutoka Makkah al-Mukarrama, wakatoka wanafunzi Madinah al-Munawwara, wakatoka wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kwenda kujifunza na kuchukua mafunzo haya tayari kuyatawanya katika mataifa, kwa sababu utawala unaeneza yale ambayo hayakuwa yanawafikiana moja kwa moja na kitabu cha Allah subhana jalla jalalu. Na kutoka hapa ndiyo madhhabi ya Ahlul Haqi wal Istiqama, yani watu wa haki na msimamo wa haki, ikachukua nafasi kubwa kabisa ya kuenea, na huko wakasimamisha dola, na huko wakapatikana maimamu ambao tutakuja kuwaelezea katika halaka inayokuja. Al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim At-Tamimi, kutokana na halaka yake wakapatikana wanachuoni wengi walioihudumia fiqhi na walioihudumia hadithi na waliohudumia mambo mbalimbali. Na katika yale ambayo yanapaswa kushukuriwa kwamba Al-Imam Abu Ubaida ni miongoni mwa wale waliohifadhi athari za Al-Imam Jabir bin Zaidi al-Uzdi. Al-Imam Jabir aliandika kitabu ambacho kilikuwa ni kikubwa kikiitwa Diwan, inasemwa kikibebwa na ngamia wengi, lakini kilipotea kutokana na vita mbalimbali zilizotokea. Lakini Al-Imam Abu Ubaida ndio aliotunukulia hayo, na yeye akayachukua akawapa wanafunzi wake, na baada ya hapo yakatufikia kama alivyotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.